Lulu Diva ametokwa na povu baada ya Lava Lava kuzungumza kuhusiana na mahusiano yao. Unakumbuka miezi hapo nyuma, ilikuwa ni mwaka jana kurudi nyuma huko, zilikuwepo stories za kwamba Lava Lava na mahusiano na Lulu Diva, na mpaka kuna kipindi walifanya tukio lao pale Wasafi, wakienda Lava Lava na kwenda kumsurprise na maua na vitu kama hivyo. Ikawa ni miongoni mwa story ambazo zilisemwa sana kipindi hicho. So haikuwahi kuwekwa wazi kwa maana ya wao wawili kukubali kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, lakini Lava Lava wiki hii amefanyiwa interview na Kerry Mastory na ameulizwa kuhusiana na hiyo kitu kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Lulu Diva, kwa sababu pia zipo taarifa za kwamba Lulu Diva kwa sasa anatoka na Divoice. So ni kama wasanii wale wale wa WCB wanatembea mule mule. So Lava Lava akasema mimi sio mtu wa kutangaza tangaza vitu, nilishapita, nimefanya mambo yangu, nimemaliza. Sasa hivi amebakia kuwa kama dada tu, na nasikia kwamba mdogo wangu naye anaishi hapo. So akawa anazungumzia mdogo wake yupi, Divoice. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimemkera sana Lulu Diva, kwa sababu mbali na kuwepo hizi tetesi za kwamba ana mahusiano na Lava Lava, hajawahi kuthibitisha yeye mwenyewe, na hata pia hizi rumors za kwamba ana mahusiano na Divoice yeye mwenyewe amekuwa akizikanusha mara kadhaa. So kuna hii comment yake ambayo ameandika, mnikome, sitaki mazoea, wapuuzi wote, KU kueni na heshima, sitaki mazoea. So hapa anamtusi Lava Lava ambaye ndio ameongea mambo hayo, akisema kwamba yeye alishapita, amefanya mambo yake, basi maisha yanaendelea, na sasa hivi anamuona Lulu Diva kama dada yake tu. Sijui kama haya mambo yalitokea kweli ama ni mambo tu ya kutengeneza, kwa sababu haiwezekani wasanii wote wamsingizie tu Lulu Diva. Maybe kama mahusiano yalikuwepo hakupenda yajulikane ama yawe na makelele huku mtandaoni, na ilitokea imetokea, so hataki tena kuona pengine anazungumziwa. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Na mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get